Nataka kuanzia hapa Kianjanga, mtakubali? Hapa Your Excellency, ground iko solid, ground ni yako na hakuna mtu ataweza kupenya. Mimi nikiwa foot soldier wako hapa na nikiwa na hawa wananchi, hatutakubali mwingine apenye hapa. Kweli? Wacha nimalize na niwashukuru sana wakaaji wa Kianjanga, wakaaji wa area hizi zote, kwa sababu tumeshika mpaka Kiburu. Na Your Excellency nikushukuru kwa sababu dakika imwe. Your Excellency nikushukuru kwa sababu wakati niliandika barua nikakwambia kuna barabara inatoka hapa Thigoko inaenda mpaka pale Sagana, ulikubali iwekwe rami. Na sisi tunajua ukiingia August utakuja kumalizia hiyo kazi na ukuje ufungue. Nimuguthura William Ruto, nimukumuthura. Na wacha nikaribishe Gavana Minji Minji ndiarike. Asa karibu sana Gavana Minji Minji. Asante sana.
Harambee! Aya, andũ aitũ nĩ ndamũgeithia mũrĩega. No, nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Tũgeithaniei na njara.
Sorry, nimeomba gavana. One second, one second. Nimevuja protocol kidogo. Nimeomba gavana. Nakupea, I'm giving you. Kuna komiti tunafanya kazi nayo na ni vibaya sana nikose kuwatambua. Sorry, ndio sababu nimechukua mic. Wapi komiti ya CDF ikiongozwa na Madam Beatrice na Kiroki? Mnapenda Kiroki? Wapi? Haya, komiti yote na Kabosho ama wako karibu? Asante sana, asante sana.
Aya, aya. Hello. Harambee! Ndauga. Aya, aya, aya. Aya, asanteni. Aya, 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 aya. Nikisema harambee mnasema UDA, sawa sawa? Nikisema UDA mnasema kazi ni ka? Nikisema minji minji mnasema wera wari. Aya, harambee! Ndĩrenda ageni makene mamenye gũkũ nĩ kwa UDA. Mwĩna kĩama kĩngĩ gũkũ? Noka tũrathura kĩama kĩngĩ? Kwĩna mũndũ haha wa Azimio? Kwĩna mũndũ wa Independent? Koguo ndauga harambee ndĩrenda nginya Deputy President one andũ aya othe me gũkũ nĩ andũ ake. Nĩ twetĩkĩra ũguo? Harambee! Na mwonanie na UDA, UDA, kazi ni minji minji, minji minji, wera warie. Niĩ ndĩna gĩkeno mũno, nina furaha sana kwa sababu leo tumekuja mpaka hapa na mgeni wetu ambaye ndiyo party leader wa UDA na Deputy President wa Republic of Kenya. Mimi kazi yangu leo ni kazi rahisi tu. Yangu ni kuwakaribisha wageni wetu wakiwa pia na timu yote ya Kenya Kwanza, si ndio? Tuko na pia mgeni wetu na ule tumeshirikiana na yeye wa Kenya Kwanza ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. Mmefurahi kumuona, si ndio? Mmefurahi kuona Musalia Mudavadi hapa? Aya, pia hapa tuko na mwingine partner wetu kwa Kenya Kwanza anaitwa Manuel Taa, Mheshimiwa Wetangula, si ndio? Na vigogo wengine wa kutoka chama chetu cha UDA tuko na Rigathi Gachagua na tuko pia na Senator Kindiki.
Huku Kirinyaga ambaye watajitambulisha. Mimi sina mengi ya kusema. Nataka tu tuoneshe deputy president wetu ambaye ni party leader wa UDA na kiongozi wa Kenya Kwanza. Mimi nitauliza maswali mawili tu, ama na niongezee moja ya tatu. Swali la kwanza, watu wa Kirinyaga, chama ambayo tunachagua mwaka huu huku Kirinyaga inaitwa aje? Watu wangapi wa UDA?
Ati close up, eh? Close up ya speaker ni Mike amesema.
Hivyo ndivyo ground iko, si ndio?
Close up ya speaker, wachana na crowd.
Wanatuonesha opinion polls, wanatuambia huku Mount Kenya wameingia, ati kura za UDA zinaenda chini, ati Azimio inapanda juu. Azimio inapanda juu huku. Iko watu wa Azimio hapa? Kirinyaga iko na Azimio? Hebu tuone kwa mkono kama iko mtu wa Azimio hapa. Alafu wanasema ati wataleta pesa mingi, nyinyi wote mununuliwe. Alafu muache Ruto, mufuate ati Azimio. Mtakubali? Hao watu wataweza William Ruto kweli? Wanaweza Kenya Kwanza kweli? Watawaweza? Mimi niko na swali lingine ya pili. Mnanisikiza? Swali langu la pili. President wa tano wa Jamhuri ya Kenya tutachagua nani? Wacha niulize tena ndio runinga isikie. President wetu wa tano tutachagua kama watu wa Kirinyaga. Tunachagua nani? Tunachagua Ruto. Wangapi wanachagua William Samoei Ruto? Hiyo message nataka iwafikie. Tunataka hiyo message iwafikie. Hao ambao wanachora na kalamu za bairo wakiandika strategy ati tutaingia Mount Kenya namna hii, mikutano ya usiku tunawaonea 18 turamonera ke moka-rĩ tũgathiĩ mĩcemanio ĩrĩa marenda gũthiĩ kũheo kĩndũ, no ndũ tũrauga ng'ombe tũtikũreke ĩkue na kĩ, no matigecirie mona andũ atĩ nĩ kura ciao kana atĩa. Sisi watu wa Kirinyaga tumesema tutajitokeza tuende, kama wanataka kutupatia pesa hiyo ni jukumu lao, lakini tumesema ng'ombe haitakufa na nini. Lakini August mwezi wa 8 tunachagua William Samoei, tunachagua William Samoei. Haya, haya basi, haya, haya, haya. Swali langu la mwisho, kĩũria gĩakwa kĩa mwisho, swali langu la mwisho, huku Kirinyaga mwaka wa 2022 tunachagua gavana mgani? Tũrathurao igeti minji minji nĩandũ na marauga minji minji wĩra warie, ndauga minji minji mũkauga wĩra warie, minji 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 wĩra warie. Gũkũ kĩama tũgathura kuma igũrũ nginya thĩ kĩama kĩa UDA nĩtwetĩkĩra, si ndio? Sisi watu wa Kirinyaga hatujui independent ni kusema nini. Mnajua independent ni kusema nini? Hatujui hizo chama zingine ni kusema nini. Sisi tumejipanga kama watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya. Wacha niwaombe muweke hizo bendera chini tafadhali, kwa sababu ya kamera. Watu wa Mount Kenya tumejipanga. Unajua kuna wale wanasema ati sisi tumepangwa na watu wa nje. Sisi tunasema hivi, watu wa Kirinyaga, mtakubali kupangwa na system?
Sisi tunaomba kwa heshima na tunaomba kwa heshima kuu na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunaomba rais wetu awache kudanganywa na wale watu wanamdanganya tafadhali. Turamuhoya na gĩtĩo. Gĩkũyũ kiugaga wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Sisi tuwezi kubali ati miaka 10 William Samoei Ruto amesimama na sisi, alafu dakika ya mwisho tuanze kumuita majina ati sasa yeye ndio mbaya, tuchukue ule ambaye tulikuwa tunachapa miaka 10. Notogwetekera ũguo andũ aitũ? Tugaga wega ũrĩhagwo na kĩ? Mũndũ ndangĩgwĩka wega akũringie, wakinya mwena ũcio ũngĩ wambĩrĩrie kuga nĩwe weringirie, ũmwĩte marĩtwa atĩ nĩ ũndũ kwĩna kaũndũ gekĩkire. Tunasema sisi kama watu wa Mount Kenya, sisi ni watu waaminifu. Sisi ni watu waaminifu. Sisi tunaweka ahadi zetu. Tukiambia mtu jambo moja, tunasimama na jambo hile. Liwe liwalo. Tumekubali. Marahe William Samoei Ruto. Sasa nataka tumkaribishe Deputy President wa Republic of Kenya, William Samoei Ruto.
Aya, Kianjanga Moriega, Gigoko Moriega, Kirinyaga, Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani, ndugu zangu watu wa Kirinyaga. Basi asanteni sana kwa niaba ya hawa viongozi wote. Mimi kwanza nataka niwaambie watu wa Kirinyaga asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Kianyaga asante, eh? Kianjanga asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Sawa sawa. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukauliza urafiki wenu na kura zenu na mlitupatia. Tukasema tutapanga mambo ya kazi ya Kirinyaga. Wakati tukasema ya kwamba hii serikali ambayo mlitupatia nafasi tukaunda pamoja na rafiki yetu rais wa Kenya, tukasema wakati tunapanga mambo ya maendeleo, mambo ya maendeleo ya Kirinyaga lazima iwe katikati ya hiyo mpango. Tunaelewana? Na tukakubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima za hapa Kirinyaga tuzipange vile vile na tuzijenge. Hapa Kirinyaga tumejenga kilomita 350 ya barabara ya lami. Neguo. Na sasa tumekubaliana hata hii barabara ya kutoka Kianjanga hapa kwenda mpaka Sagana tayari tuko na contractor atajenga na ataweka lami. Tunaelewana? Maneno ya stima, tulisema wakati tunaunganisha stima kwa Wakenya lazima tupange mambo ya kuunganisha stima ya watu wa Kirinyaga, na ndio sababu tumefikisha watu 125,000, na mimi nataka niwaambie kazi hiyo haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Niguo kana tiguo? Tunaelewana? Vile vile hapa Ndia tulikuja tukajenga Technical Training College hapa. Tumeweka pale milioni 100. Tumejenga ya Mwea, tumejenga ya Gichugu, kwa sababu tunataka vijana wa hapa wapate mahali pa chuo ya kujifunza ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio wajipange na ajira tukienda mbele. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na pia kwa sababu mlikuwa mnaenda Nairobi kutafuta ICU, kutafuta mambo ya renal, mambo hiyo yote ya hospitali ya referral, ndio tukasema tunaweka equipment katika hospitali yenu hapa. Tumeweka equipment ya karibu milioni 500 kwa hospitali yenu hapa na ile ingine ya Kimbimbi. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tukienda mbele, tunasema ya kwamba mambo ya Kirinyaga itakuwa katikati ya mipango yetu ya taifa la Kenya tukienda mbele.
Tunaelewana jameni? Neturaiguithania. Tunaelewana? Na mimi nataka muelewe hivi. Si tulianza pale na mheshimiwa rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Mimi nauliza watu wa Kirinyaga, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa rafiki wa kusimama na yeye ndio aweze kuunda serikali ya Kenya. Kitendawili alisimama na yeye? 13 Kitendawili alisimama na yeye? 2017 Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi William Ruto ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya. Mimi nawauliza, hii kazi ambayo tumefanya, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 170 Kenya ikiwemo ya Ndia ndani yake. Mimi nauliza nyinyi, Uhuru Kenyatta akistaafu tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi kwa maoni yenu ni hasla ama ni kitendawili anaweza kuendesha hii kazi? Mimi nawauliza, Kitendawili anajua mahali reli imefika? Anajua mahali ya mambo ya barabara imefika? Anajua kwamba kutoka hapa Kianjanga barabara inataka kujengwa mpaka Sagana? Anaelewa mambo ya stima itaunganishwa namna gani? Si tunajua kitendawili, si kazi yake ni kitendawili na tibim na tialala, kung'oa reli na kujiapisha na kukataa matokeo ya uchaguzi. Huyo ndio mtu ataendesha mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya mbele. Si hapo ni tunadanganya jameni? Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Mimi nataka niulize wale marafiki zangu ambao saa hizi wanajaribu kutuambia ati bwana Kitendawili amebadilika. Mimi nataka niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mtu ya kusimama na yeye, mbona hamkumpendekeza bwana Kitendawili siku hiyo? Mbona saa hizi tumefanya kazi, saa hizi rais anataka kwenda nyumbani, mnaanza kutuletea ati story ya mtu ya kitendawili? Kwani kitendawili ameshuka kutoka mbinguni? Kitendawili amezaliwa jana? Si alikuwa duniani huku siku zote? Na si tunamjua? Na ni mtu ya story. Ako na historia ya kazi, ako na historia ya maendeleo. Kuna kanisa amejenga, mumesikia amepanga stima, anajua hata kutoa sadaka. Kama mtu hata sadaka inamshinda, ndiye ataongoza Kenya kweli? Tuambiane ukweli nani? Tumekubaliana? Si hawa watu wanataka kuturudisha nyuma. Sasa tukianza ugomvi na Mungu kwa hii Kenya, kwa sababu mmesikia mtu akitendawili ati mtu akitoa sadaka anaanza kupiga makelele. Tukianza ugomvi na Mungu kwa hii Kenya, si Kenya itarudi nyuma? Tunaenda mbele ama mnataka turudi nyuma? Niwaulize, si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si mnaona Wetangula yuko hapa? Si mungwana anaitwa Malala yuko hapa? Si watu wa Ford Kenya wako hapa? Wale wa ANC walikuwa wako hapa? Si walikuwa watu ya kitendawili? Na wamesema kitendawili amechoka, hawezi. Sasa kama hawa wamesema kitendawili hawezi, wewe mtu ambaye tumekuwa na wewe utajuaje kwamba kitendawili anaweza? Si hawa wamefanya kazi na yeye wanasema hawezi? Haya, wacha niwaulize hata wewe mtu wa Kianyaga hapa. Wacha nikuulize hata wewe, bila ya kumuonea mtu ya kitendawili, wewe ukimuona mtu ya kitendawili saa hii, kweli ukiona huyo jamaa anaweza kusukumana na hii gurudumu ya Kenya hii? Anawezana kweli? Si mzee amechoka? Na itakuwa makosa makubwa sana Kenya kwa sisi kama vijana wa Kenya tukiruhusu mzee kama huyu akuja hangaike na hii kazi. Hawezi, amechoka. Na wale wanamsumbua huyo mzee wanamkosea heshima na wanamkosea huyo mzee. Wacha mzee aende nyumbani apumzike pole pole. Sijui kama tunaelewana. Na mnajua, wanajua ya kwamba huyo mzee hawezi, ndio wanajaribu kumpembeleza ati hata kama huwezi, ati tutakuibia kura. Nyinyi mkiona kweli mtu ya kitendawili anaweza kuiba kura ya hasla? Inawezekana? Si So wale wanasema ati watapangia mzee wa kitendawili ati watuibie kura. Mimi nataka niwaambie hiyo ndoto ya mchana. Punguzeni bangi na mupunguze pombe. Hiyo kazi haiwezekani. Ama namna gani? Na tumekubaliana sawa sawa. Mkiona kundi letu la Kenya Kwanza, mkiona Musalia Mudavadi hapa, mkiona Wetangula hapa, mkiona Gachagua hapa, mkiona Kindiki hapa, mkiona Minji Minji hapa, na hawa viongozi wote, tumekubaliana ajenda yetu namba 1, akiwemo huyu GK wenu, ajenda yetu namba 1 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na Rais Uhuru Kenyatta, ajenda yetu namba 1 ni kupanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Na tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Ajenda yetu namba 2, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Na safari hii tutahakikisha kwamba biashara ya kila mtu inainuka. Sawa sawa. Tumesema hasa hawa wafanyabiashara wa chini, hawa kina mama mboga, bodaboda, watu wa kiosk na hawa wa chini, tunaweka pesa ya serikali kwa sababu hawa hawawezi kukopa kwa bank, hawajulikani huko, hawana security. Tutawawekea pesa ya serikali ya kuinua biashara yao. Si mimi nimekuja hapa ndia, si nimefanya harambee ya kina mama, si nimefanya harambee ya mama mboga, si nimefanya mambo ya bodaboda, mpaka yule mzee wa kitendawili anapiga makelele, anasema huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu Ruto anatoa wapi pesa? Ati sijui nimepatiana milioni 2 kwa kina mama, sijui nimepatiana milioni 2 kwa sijui nani. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Yes. Ala, mimi kwani nyinyi watu wa Kianjanga, mimi nataka niwaulize, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi hawa? Kwani nyinyi hamlipi ushuru? Si mnalipa ushuru? So wacha tuchukue pesa ya serikali, kila mtu ainue biashara yake, ndio tuondoe umaskini mashinani jameni, si ndio? Tumekubaliana na tumesema tunaweka pesa ya kutosha. Mliona ile mpango ya Big Four, kabla huyu mtu hajatuletea rege na hajatuletea kisirani na hajafunja serikali yetu na hajasambaratisha chama yetu, tulikuwa tumepanga kilimo, tukasema tutatafuta soko ya sawasawa ya mazao ya kila mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe mabroka na makatel, ili kila mkulima aweze kufika sokoni na apate bei ya sawasawa ya mazao yake. Na hiyo ndio kazi tutafanya kuanzia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu. Na jambo la nne, watu wengi bado wanaenda hospitali wanalipa pesa nyingi. Watu wanauza ploti yao, wengine wanauza ng'ombe zao, wengine wanauza mali yao kulipia gharama ya mahospitali. Mimi ninasema hivi, kufikia Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu ataenda hospitali, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote, kwa sababu tutaweka bima ya afya ya NHIF na kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na wewe ambaye huna pesa ya kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Neturaiguithania yana yana atoadia. Mimi nataka niwaulize atiriri, inywe muria abanguo? Eh? Inywe muria gubanguo? Na wauliza tena, inywe muria gubanguo?
Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Amupangwingwi. Wale wako Nairobi kwa mahoteli na manini ndio wataamua ama nyinyi? Wale wa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi? Na mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Sasa tuko na viongozi hawa nataka wakuje. Niko na Mheshimiwa Kithure Kindiki awasalimie. Kithure Kindiki.
Haya, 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 harambee! Asante sana naibu wa rais. Haya, mimi nataka niseme mambo mawili. Kwanza kabisa, kura ya tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei. Si namna hiyo? Lakini mjue huyu William Ruto ni kiongozi wa UDA, na UDA imefanya kolabo. Kuna vyama vingine vimetuunga mkono. Kuna ANC ya Musalia Mudavadi, kuna Ford Kenya ya Moses Wetangula. Swali, mnataka William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na sisi zote tufanye kazi pamoja? Ya mwisho, sisi tunataka kutumana kwa kiongozi wetu. Tunataka kutumana kwa kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta. Tunataka kumwambia sisi tukiwa watu wa Mount Kenya hatuna shida yoyote na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Kuna mtu ako na shida na Uhuru Kenyatta? Ile tunamuuliza, we are asking the president to retire in peace the same way Mwai Kibaki retired in peace. We will protect and defend President Uhuru Kenyatta when he is in power and when he is out of power. Kweli si kweli? Lakini ile hatutafanya. Mheshimiwa Rais, hata ukifanya nini, sisi hatutamchagua Raila Odinga Azimio kama rais. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, huyo mzee wa Azimio, niko na ujumbe kwake, niambie mzee wa Azimio, naambia mzee wa Azimio, Biblia inasema hivi, Biblia inasema utavuna kile umepanda. You shall reap what you shall reap what you sow. Wewe, hii serikali ya Jubilee ambayo tumetengeneza 2013 ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hii mabarabara mnaona Kirinyaga, hii miradi mnaona Kirinyaga, ma Technical Training Institute ilikuwa kazi na jasho ya Uhuru Kenyatta na William. Kwa hivyo wewe kitendawili, wewe mzee wa Azimio, wewe ambaye unasema Kenya ingoje, tunakuambia hivi, tunakuambia Biblia imekataa wewe kuvuna mahali haujapanda. You cannot be allowed to come in the evening carrying a big bag trying to harvest the sweat of Uhuru Kenyatta and William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua jamani?
Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Kaĩ mũkenete atĩa? Nĩ ũndũ wa njamba ĩno? Ĩno nĩyo mũrenda? Nĩ mwĩbangĩte nayo? Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yendagia ngũkũ ta inyuĩ. Ĩno yathiaga ĩtarĩ iratũ. Ĩno yarĩtwo nĩ ngage na ĩkarĩo nĩ ndaa. Nĩyo mũrenda? Tirakĩragwo atĩ nĩmũkũreherwo kĩmũndũ kĩrĩa. Mũtingĩtĩkĩra. Njamba nĩ ĩno? Nĩ mwarora wega? Nĩyo? Nĩyo? Anga tiyo? Anga tiyo? Anga tiyo? Nĩ andũ aigana kura cia William Ruto? Sisi hatuna shida, rais wetu Uhuru Kenyatta, tunakupenda, tulikuchagua mara tatu, ukatulilia tukusaidie, usiulizwe ni kĩmũndũ kĩgũrũki, tukakusaidia na tangu tukuchague hujarudi hapa, umesema utakuja, tunakungojea.
Kuja urudishe shukurani kwa miaka 10. Ukimaliza kurudisha shukurani, utupigie kwa he, ndio tukupatie, tukubariki, uende upumzike mapema. Lakini rais, usituletee hiyo mganga, usituletee mganga, kwa sababu ukituletea mganga tutakosania heshima na hatutaki. Tungetaka tukuheshimu mpaka siku ya mwisho. Ithuĩ nĩ mũkwenda kũmũndũ kĩu na Uhuru arauga atĩ baba no mwĩtĩkĩre niĩ ndĩariũndĩgĩte baba ngĩrega makĩnyita wetano makĩnyingĩra Juma na kiumia makĩndekereria mwambĩrĩrio. Niĩ njũĩ baba nĩ aigana baba ũrĩa ũrĩ kĩ na baba mũthikabu na baba mũciari werĩirie andũ a Maricũ rĩ, reke twarie ũhoro wa ma, mũndũ ũtekĩte atĩ no umĩte baba, no umĩte, no umĩte. Wangapi wamefurahi tumeshikana na Musalia na Wetangula? Ile ndio orodha. Mashindano ya kura ya William Ruto mwaka huu ni katikati ya watu ya Mathira na watu ya Ndia. Mtanyorosha nini mapema nini? Eh? Mtanishinda? Mtanishinda? Tushindane. Nĩ irĩkũ yakwa cia nyingĩ? Nĩ irĩkũ yakwa cia nyingĩ? Cia mbia? Nĩ cia andũ a Mathĩra? Haya nĩtũkuonana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Manweta, anaitwa Moses Wetangula, mwenyekiti wa chama ya Ford Kenya.
Hey, ukiketi hapo chini hujui kuna watu wengi hivi. Watu wa Kirinyaga Muriega, mko wazima? Nimekuja tuonane mundu humundu. Mundu kwanza nawatolea kofia kwa kusimama imara. Pili, natolea kofia vijana wenu Rigathi Gachagua, Kithure Kindiki, Ndindi Nyoro, Mama Alice Wahome, hawa vijana na ule mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah. Tumezunguka nao hapa Mlima Kenya. Hawa vijana wana nguvu, wana msimamo na wanajua kuongea na wananchi. Sisi tumekuja hapa kuwaomba msimame na Kenya Kwanza. Tunataka kuleta serikali ya awamu ya tano ambayo inazingatia maisha ya mwananchi wa kawaida. Mkulima wa Kenya, na nyinyi hapa ni wakulima, alikuwa mtu mwenye furaha na fahari. Siku hizi mkulima ndiye anaumia zaidi Kenya hii. Akitaka kupanda mbegu ndio hiyo bei, mbolea ndio hiyo bei, akivuna hakuna soko. Hiyo ndio tutabadilisha na kuboresha ili mkulima apate pesa mfukoni. Sisi kama wana Kenya Kwanza tumeona ile shida wazazi wanapitia na mfumo wa elimu unaitwa CBC. Wazazi tukiwauliza hawaelewi, walimu hawaipendi, wanafunzi wanaumia nayo. Tukiingia tutaleta maneno kwenu, tumwaulize ni mfumo gani mnataka, ili muweze kuchangia tupunguze mzigo. Jambo la tatu, sisi tumezunguka Kenya mzima, kutoka kule Ingo tumeenda Mombasa, tumetembea hapa Mlima Kenya, mambo iko sawa. Lakini tumeona waandishi wa magazeti na vyombo vingine vya habari vimeanza porojo kutoa habari ya uongo uongo kwamba mzee wa kitendawili Mlima Kenya ameanza kupanda, alipanda wiki jana, alipanda tena, alipanda, amepanda, amepanda. Tunataka kuambia kama hiyo ni preparation ya porojo ya kudanganya kwa kura ijayo, watashindwa, kwa sababu hatutakubali mtu avuruge kura yenu. Jambo langu la mwisho, ndugu yetu Uhuru Kenyatta, wewe unapendwa na Wakenya. Watu kama sisi Weta tulifanya na wewe kazi na Mzee Kibaki kama mawaziri. We respect you and we will hold you in dignity in your retirement.
Wachana na mzee wa kitendawili uende nyumbani na jina mzuri. Huo mzigo umejibandika, Weta aliubeba 2013, akaubeba 2017. 2017 tukaubeba na Musalia na Kalonzo. 2007 huyu Ruto na Musalia walibeba huyo mzee. Hakuna mahali Mheshimiwa Uhuru utapeleka huyo mzee. Wachana na yeye, wewe staafu vizuri, utalindwa na Wakenya na utakaa sawasawa. Wangapi wanakubaliana ya kwamba Ford Kenya, ANC na UDA tufanye kazi pamoja, tuwaletee serikali ambayo mnataka, the government of the people of Kenya, yenye kila mtu amechangia, na tunataka tuwe na Kenya ambayo kila mmoja wetu anafurahia kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Sasa wacha nimuite ndugu yangu Madividi. Oh, kuna kijana yetu hapa, Senator Malala kutoka Kakamega.
Asante sana watu wa Kirinyaga oye! Mimi ndio Senator Cleophas Malala. Leo tumetoka kule Ingo, kule Kakamega, kukuja kutafuta uhusiano bora na jamii ya Mlima Kenya. Nimetupokea kwa amani, nimesema turejeshe salamu, lakini vile nilikuwa nakuja hapa leo nimesoma gazeti nikashtuka. Gazeti inasema kwamba ati hapa Mlima Kenya ati Raila ameanza kupanda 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 kupanda. Mimi nilikuwa nashangaa, kwani nyinyi watu wa Mlima Kenya mmekunywa nini hii mmeanza kuchanganyikiwa bana? Kwa sababu kule nyumbani kule kwetu, niwatobolee siri nisiwatobolee, kule kwetu kule Western Region sisi tumekuwa tukisimama na Raila miaka mingi, na huyo mzee wa kitendawili amekuwa akitupeleka kwa opposition kila wakati, anasema kura yake imeibiwa, kila wakati anasema kura yake imeibiwa. Sisi tukaamua, kwa sababu tumesimama na yeye sana, sisi kama mkoa wa Magharibi tukiongozwa na Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Wetangula, tuunge mkono na tufanye kazi na huyo hustler. Nimekubali hiyo, nimekubali. Jambo lingine nimesoma kwa gazeti ati kwamba hapa Central, hapa Mlima Kenya, ati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye ndio ataamua vile nyinyi mtapiga kura. Hiyo ni ukweli? Ati anasema akisema ni mtu wa kitendawili, nyinyi wote mtapigia yeye. Sisi tungependa kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba yeye na hiyo project yake ya kitendawili, huyo mtu wa kitendawili wakati amekuja Western Province kule, ile kitu tumefanya, tumenunua ng'ombe mzuri ya grade tukapatia mzee wa kitendawili, tukamwambia aende akamue kama ameritaya nyumbani. Akikuja hapa, mimi nataka mchange pesa mununue ng'ombe ya kupatia yeye aende Bondo kule. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Na mwisho kabisa, naibu wa rais, mimi ningependa kukuhakikishia kwamba sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, sisi tumeamua 99.9% tutasimama pamoja na chama cha UDA, ANC na Ford Kenya. Mimi nataka nyinyi msichanganyikiwe tafadhali bana. Mtachanganyikiwa. Wanasema ati watawapanga. Ati nini? Kama sisi tumekataa hiyo mzee, nyinyi msikubali bana. Tusimame na huyu jamaa, tusimame na Musalia na tusimame na Weta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Basi wapi nduru ya ma-DVD? Wapi nduru ya Earthquake? Wapi nduru ya Umwami Musalia Mudavadi?
Andu a Kirinyaga muriega uhoro wanyu. Haya, unataka wimbo?
Wacha niweke earthquake basi. Weka mkono juu, tengeneza bidii. Haya, tingiza mkono, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana, asante sana, mumetetemesha, si ndio? Mimi nimefurahi kwa sababu watu wa Kirinyaga wametuonyesha kwamba Kirinyaga imeamua, Mlima Kenya imefanya nini? Sawa sawa kabisa. Mimi nataka niwaibie siri. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Sasa walikuwa wanatuambia kwamba yule mzee wa kitendawili watapata kura kidogo kule kwetu huko Ingo, waende wachukue zingine Ukambani, waje wachukue zingine Rift Valley, wachukue kule upande wa Nyanza. Alafu hapa wakasema kwamba hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuja, anataka tu 20% peke yake. 20%. Mnasikia? Wanasema ngapi? 20%. Alafu wajazie kitendawili. Hata hiyo 20% hatapata. Ama mnasema aiya mayangai mupige maheni. Hata hiyo 20 hawezi pata. Hata hiyo hawezi pata. Wololo wololo. Sijui kama Uhuru amesikia. Hata 20% haitapatikana hapa. Wakenya wamekataa. Haya, jambo la pili. Jambo la pili, nataka nimuibie siri. Kwa hizi wiki mbili, hii timu ya Kenya Kwanza imefanya rallies, mikutano kutoka Pwani, Kwale mpaka kule Malaba kwa boda ya Uganda. Wamefanya mikutano Western, Rift Valley, Central, wapi. Kwa muda wa wiki mbili, timu ya Kenya Kwanza ikiwa na Hasla, ikiwa na Gachagua, ikiwa na Minjiminji, ikiwa na Weta, ikiwa na Malala, ikiwa na Madividi, ikiwa na Ndindi Nyoro, ikiwa na Ichung'wah, ikiwa na nani, wamefanya mikutano ya siasa ile ya earthquake zaidi ya 60, more than 60 meetings. Wewe niambie, wale watu wa kuzimia wamefanya mikutano ngapi? Wamefanya ngapi? Wamefanya ngapi? Hakuna. Kwa hivyo tukipima timu Kenya Kwanza ndio timu itaenda mbele, si namna hiyo? La mwisho, kwa sababu bado tuko na mikutano zingine, hii mambo ya opinion polls, ati kura za maoni, nataka niwaambie Wakenya na wale ambao wanapeperusha haya maneno, please stop trying kudanganya Wakenya. Mimi nataka niwaambie, juzi tu katika taifa la Zambia kulikuwa na yule alikuwa rais wa Zambia, yeye akawa na deep state, akawa na mamlaka, akawa na majeshi na pesa, lakini walipoenda kwa kura juzi tu, yule wa upinzani ambaye hakuwa na deep state, ambaye hakuwa na majeshi, ambaye hakuwa na pesa, akashinda kwa sababu wananchi wa Zambia walikuwa wamesema hata mkileta opinion poll mlete nini, tumekataa, tumeamua rais atakuwa mtu fulani. Kwa hivyo sisi hapa Kenya tunataka tuambie hawa jamaa, hata mkileta hizo opinion polls, hata mkizikoroga namna gani, hata mkikaranga namna gani, hata mkiweka chumvi namna gani, hata ukiweka mafuta namna gani, hawa Kenya hawabanduki, wameamua ni Kenya Kwanza. Tumeelewana kabisa, ni Kenya Kwanza, wasitudanganye na opinion polls. Na tena Tunataka tuambie wale wenye vyombo vya habari, mainstream media, bwana, mainstream media, stop spoiling your reputation. Stop spoiling your reputation. Be professional. Tell Kenyans the truth and show them the truth. Kwa sababu hata mkificha, hata mkijaribu kusema airtime ya Kenya Kwanza iwe ndogo na airtime ya wale wanazimia iwe nyingi, the truth of the matter, Kenyans have decided. Na isitoshe, kuna kitu kinaitwa social media. Hauwezi ukatoa Kenyans kutoka kwa social media. Hata ukificha inaonekana. Hata saa hii mkificha inaonekana hapa live, live, live. Kwa hivyo hiyo porojo ya kusema mtaficha, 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 stop wasting time. Be professional. Be professional. Hapana kuwa mtu wa kuzimia mpaka unasahau professional calling yako, unasahau how to be a journalist, unakuwa mtu wa kupeperusha mambo ya uongo. Ah, bwana, Wakenya wamechanuka. Hebu nione kama mmechanuka. Wakenya wamechanuka. Asante sana, sisi tuko gangari na Kenya Kwanza ndio itapata ushindi. Asanteni.
Haya. Wapi Elisha rafiki yangu akuja hapa, MCA wa hapa, sema jambo.